Leo hii wanawakabili Azam Football Club ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara. Watafanya nini kwa wana Dar es Salaam wengine Azam Football Club? Mmoja ukichezwa Novemba 8, 2019 na mwingine ukichezwa Januari 25, 2019. Yote hiyo ni michezo ambayo Azam FC ana kumbukumbu ya kupata matokeo mazuri. Atupele Green yeye anaongoza mashambulizi sambamba na Kevin Idi Friday, kiungo kikihudumiwa na Wilfred Kuruma sambamba na Justin Omar Bilal chini ya kocha Francis Baraza Mukenya. Amerejea kikosini Mgosingwa Salmin Idi Hoza katika ulinzi wa kushoto, lakini mengineyo yamebakia kama yalivyo isipokuwa kuanza kwa kijana Andrew Simchimba chini ya kocha Mromania Aristica Cioaba. Never Tigere Ahmara Simba yeye kutoka Kagera ni mwamuzi wakati. Ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Karibu sana, zikianzishwa hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakijaribu kwa shambulizi refu na anakamata mlinda mlango Benedict Haule. Ni Biashara United ya Mara dhidi ya Azam Football Club, na kwa dakika zote 90 utakuwa nami Alwatan Ramadhan Goda. Idi Selemani amewekwa chini, ni free kick. Chukua standard zote zile za Idi Selemani. Idi Nado alimwambia huo mpira uache upite, lakini wewe baki hapa kwenye nyasi hizi. Neva imedhibitiwa, kinarejea tena kwake Never Tigere, anajaribu kufinya, unakataliwa, anapiga shuti moja la kuchinja lile. Jaza cross moja ndani huku anakwenda juu mlinda mlango Benedict Haule na kufanikiwa. Pasi ya kichwa ile. Deogratias anajaribu kuingia Judika. Deogratias alikwenda kumhadaa Bryson Raphael, akaingia kwenye 18 akapiga shuti ambalo liliishia kutambaa tambaa, tunakwenda nje ya lango pembezoni mwa nguzo ya kulia ya mlinda mlango Zakaria Thabit Chumwi. Haya, wanakwenda vijana, nafasi ile sasa, Atupele Green rejesha kwa Musta Hamis. Musta kwenda nje, anaomba radhi, anaomba msamaha kwa kile alichokifanya. Alijua kwamba alikuwa na nafasi ya kufanya bora zaidi ya vile. Acha pasi kwa Musta Hamis ambaye alipiga shuti la mguu wa kushoto lililokuwa piga shuti la mbali kuangalia namna gani ya kuweza kumdhuru mlinda mlango Benedict Haule. Musta jaribu kupiga tobo ile, inakataa miguu ya Idi Selemani Idi Nado. Haya, jaribu kupambana bado, nafasi ya mpira moja ndani huko, anacheza maridadi sana Salmin Idi Hoza. Naam, ni dhahiri wa shairi kwamba Atupele Jackson Green alikuwa kwenye eneo la kuotea wakati wa kwenda kupokea mpira ule, ila alipambana kuhakikisha kwamba anaondoka kwenye mwili wa Oscar Masai na kupiga cross ambayo hata hivyo Salmin Idi Hoza alikuwa kwenye eneo zuri. Deogratias, nafasi bado kwa Biashara United, anatoka mlinda mlango Musta tena, gonga pasi ile kwa Justin Omar Bilali, weka mpira moja ndani huko, anakamata Benedict Haule anapochezewa ndivyo sivyo na Atupele Green. Pigwa cross moja hivi akaenda kukamata Benedict kwa mpira mmoja mbele huko, bado piga shuti na mabatiza, nafasi nyingine bado kwa Biashara United, weka kambani kule kwenda nje. Jilaumu sana Deogratias, alijitahidi sana Kevin Friday Idi, tenga pasi ile kwa Kevin Idi Friday, goal kick. Justin Omar Bilali kwa mpira moja ndani huko, anajaribu kwenda kucheza acrobatic ile mpira, lakini anakataliwa. Wanaorejesha tena katika umiliki wao Ali Musa Kombo anapambana Andrew Simchimba, anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick kwa Azam FC. Kwenda kupambana Andrew Simchimba, alikuta anachezewa ndivyo sivyo. Jaribu kuweka Frank Raymond Domayo sasa. Simchimba, mwamuzi anasema inatosha kwa kipindi hiki cha kwanza, wakielekea vyumbani kwa ajili ya kwenda kumsikiliza kocha Mromania Aristica Cioaba. Takwimu za kipindi cha kwanza zinaonyesha kwamba hakuna shuti lililolenga lango kwa timu zote mbili.
Ramadhan Ngoda. Ni half time katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma mkoani Mara. Utaendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Ngoda kwa matangazo haya. Weka mpira moja mrefu, amemchungulia na akamuona Idi Selemani Ali. Idi Selemani muda. Ananyua mpira moja juu kumtafuta Andrew Simchimba. Domayo! Frank Raymond Domayo Chumvi anawauliza Biashara United, ice cream huwa mnakulaje? Ukwaju mnakula vipi? Mnakunywa au mnaramba? Frank Raymond Domayo Chumvi anakuja kunyanyua Azam Football Club na kuvunja mwiko ambao umekuwepo hapa katika uwanja huu wakutanapo na Biashara. Andrew Simchimba alikwenda kutenga pasi akapiga Frank Raymond Domayo Chumvi, ikenda kumbabatiza mlinzi wa Biashara United na kutinga kwenye kamba. Alikwenda kuweka mguu Abdul Majid Mangalo na kuparaza mpira uliokuwa umempoteza maboya mlinda mlango Daniel Johannes Mgore, wakitangulia Azam Football Club kwenda kupambana. Salmin Idi Hoza anatokwa, jaza mpira mmoja ndani huko, anakwenda kusawazisha makosa yake Salmin Idi Hoza na kuondosha mpira ule katika hatari. Anakimbiza sasa Andrew Simchimba dhidi ya walinzi wawili akiwamo Abdul Majid Mangalo kwenda kupambana, bado ni vita ambayo inaendelea. Idi Selemani anakwenda kukimbiza Neva Tigere, kasi yake imemnufaisha, amewahi mpira ule. Tigere jaza mpira moja mrefu mbele kwenda nje, anaishia katikati. Musa Kombo, Deogratias alikwenda juu kupambana Abdallah Kheri Sebo, na wakati anatua alitua vibaya, amechezewa ndivyo sivyo. Bryson Raphael, Nicholas Wadada alikwenda kukanyaga ile kwa mpira moja ndani huko kwenda nje. Papi Nasib alikadiria mahesabu yake, lakini kwamba aache masara ya kupoteza muda. Abdul Karim Amin Popat, ofisa mtendaji mkuu wa Azam Football Club. Juma Mpakala akiingia kwa upande wa Biashara United. Ni wakati wa kwenda kuwania mpira. Abdallah Kheri Sebo alikwenda juu, Atupele ili kupiga shuti la chini kwenda nje, wakati ambapo kila mtu hakudhania kwamba angepiga katika maeneo yale, alifanya hivyo Juma Mpakala. Mabadiliko mengine akitoka nje Justin Omar, yule ni Mushta Hamis ambaye anakwenda bench na nafasi yake ikichukuliwa, yuko chini Kevin Idi Friday. Mabadiliko mawili akiingia Aubrey Chola Chirwa. Idi Selemani naye pia anaonyeshwa kadi ya njano, alikwenda kuruka dhidi ya Kimwaga, amekamata mlinda mlango Joseph Kimwaga, alijaribu kuchungulia akavusha mpira. Anapambana Joseph Kimwaga, anazidiwa ujanja na anacheza ndivyo sivyo. Alikuwa anaondoka Nico Mwaga akasema hapana bwana. Cheza mpira mmoja ndani huku bado anazagazaga. Mwamuzi anasema umeshikwa na ni wa kuelekezwa Biashara United. Ulikwenda kugonga katika mkono wa Atupele Green. Idi Selemani. Fikisha ule mpira kwa Mudathiri. Haya, weka pasi moja nzuri sana ile. Frank Raymond Domayo. Mwamuzi anasema uwekwe hapo na uelekezwe Azam FC. Idi Nado yuko chini. Lakini pia ni nafasi ya mabadiliko akiwa anafanyika. Zake ikachukuliwa na Abdallah Masud, yake kuchukuliwa na Bruce Ambrose Kangwa. Bado nafasi Kabeja kwenda nje, mpira ule wa Gershon Atupele kidogo tu, Atupele Green hivi sasa wametoka wameshafika fika maeneo ya posta kule. Shuti moja nzuri sana, alikwenda akatuliza na akapiga, hesabu zikakataa. Jaribu kwenda kwa kichwa ile Justin Omari, lakini anaambiwa taratibu, anaanza kuondoka, wakati mashabiki wa Azam FC kikiwa ndio kimewaka hivyo, haijalishi idadi, lakini wao ndio wababe kwa sasa na wanaonesha huo umwamba. Nafasi ile, nafasi ya kuweka kambani, bao la kusawazisha, naam, huwa haijakwisha mpaka iishe kabisa. Gerson Samuel Kabeja anasema Mkuria hapigwi kibao na akashangaa shangaa tu, alafu katika uwanja wake wa nyumbani inakuwaje? Yani iwe kirahisi namna hiyo, kwa jeuri kabisa. Wanajeshi wa mpakani wanasukutua ukwaju na kutema chini, wanasema hatunywi. Alikwenda akaingia akapiga mpira ambao mlinda mlango Benedict Haule aliishia kugagaa, akawaambia wanangu hatujafa, akawaambia wanangu hatufi nyumbani. Wamekataa mwiko kuvunjwa. Gerson Samuel Kabeja anasema hapa ni Musoma, hapa ni Mara, na hapa ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Wamekataliwa Azam Football Club kufuta uteja katika uwanja wa Karume. Aliyefanya hivyo ni super sub Gerson Samuel Kabeja, wakati ambao kuku anaingia ingia bandani, wakati ambao anga linaanza kubadilika rangi, kwani jua lilikuwa linazama. Kabeja akasema hapana, lakini inasalia hivyo. Benedict Haule akiwa haelewi kashindwa vipi kulinda bao kwa dakika moja. Takwimu za dakika 90, mashuti mawili yaliyolenga lango kwa Biashara United, moja ni bao, Azam FC wakipiga moja ambalo limekuwa ni bao lao. Hatuna la ziada kuelekea uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara Mura. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Full time Biashara United wanajeshi wa mpakani moja, matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Football Club moja. Bye bye.